Yasiyo na tija. Palikuwa na mafuta hewa, kwamba ndege imeondoka leo imeenda Mwanza, kumbe ndege iko hapa hapa na imejazwa mafuta. Kwa hiyo tunazungumza wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, mishahara hewa, lakini palikuwa na mafuta hewa hapa ATC. Paliwahi kupotea zaidi ya shilingi milioni 700 kituo cha Komoro, na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Na huyo muhusika aliyehusika kupoteza hizo milioni 700 baada ya kustaafu mwezi Februari ameongezewa muda tena ili aendelee kupoteza hizo hela. Nikiyataja yote ni mengi. Nimeona nizungumze haya baadhi ili bodi na ATCL mjue mna jukumu kubwa, kwamba mnakwenda kufanya kazi na wafanyakazi wa ajabu. Mara nyingine walikuwa wakikatisha tiketi, wanasema ndege imejaa, ili zile tiketi ziuzwe kwenye mashirika mengine, na ndege inaondoka ikiwa haina watu wa kutosha, mradi yeye amepewa percentage kule. Kwa hiyo nazungumza bodi, mna kazi kubwa, na mimi niwaombe bodi pamoja na wizara, msiwe na huruma, mkae ambao hawafai toeni nje. Ninajua wananisikiliza hapa, mchambue kweli kweli. Saida Karoli anasema wachambue kama karanga, hawa muwachambue kweli kweli, wachambueni kama karanga, muwachekeche vizuri vizuri, ili mubaki na krimu ya watu wanaotaka kubadilika. Na kwa wafanyakazi wa shirika hili niwaombe wale ambao wanataka kufanya kazi kweli kweli wajisalimishe kwamba nataka kufanya kazi, nimetubu, nimeokoka, nataka nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Na mimi nakueleza Mheshimiwa Waziri, wala usiogope kupunguza wafanyakazi. Tulipunguza wafanyakazi wa NIDA zaidi ya 500, hatuwezi tukashindwa 200. Wale ambao wamechoka hawawezi wakaenda na spidi hii, nafuu tupishe. Wapo wengi, vijana wengi wa Watanzania wanataka kufanya kazi. Wako wengine humu nimeanza kuwaona tangu nikiwa shule ya msingi. Wapo tu, ije hata miaka ya kustaafu haipo. Na wapo wengine wake wa viongozi, sisi wenyewe tumekuwa na tabia, sisi viongozi tunawaweka pale, na wewe ukafanye kazi. Wewe kama uko waziri, kwa nini mke wako aendelee kukaa kwenye shirika ambalo halizalishi? ATC wapo wake wa waziri. Mimi huwa nabomoa tu. Najua profesa unaangalia pembeni, ukweli utabaki ni ukweli na ukweli ni ukweli. Ifike mahali watu tujipange, tufanye kazi. Haiwezekani shirika hili linakufa tu, wengine wanakuja nyuma wanaenda. Haiwezekani. Na ndiyo maana katika ndege hizi ambazo tunawapa leo ATCL, Chief Secretary, katibu mkuu, utasaini umkabidhi katibu mkuu wa uchukuzi. Katibu mkuu wa uchukuzi naye atasaini, anawapa hii bodi pamoja na Chief Executive. Na nikuombe Chief Executive, kafanye kazi kwa watu watakao kuzalishia, na ufungue akaunti maalumu ya fedha hizi, ili kusudi mkishazalisha nyingine tunaweza tukachukua maamuzi tukasema sasa shirika limejiendesha lenyewe, pelekeni na haya ndege, mrudishe hela zetu tukanunue ndege nyingine. Haiwezekani tununue ndege kwa gharama kubwa. Hizi fedha zingeweza kwenda mahospitalini, zingeenda kutengeneza barabara, zingeenda kusomesha watoto. Tunazileta hapa halafu watu wazitumie hii ndege kwa manufaa yao. Wanaondoka Dubai wanakwenda kununua mitumba kule, wanakuja kuweka kwenye maduka yao. Ndege inakuja na abiria watatu wane, Kumbe imekwenda kufanya shopping ya mtu fulani kuja kuweka kwenye maduka yao. Ninajua kila kitu. Na ndiyo maana ninaomba mwenyekiti Koroso na bodi yako, tumewachagua kwa kuwapitia vizuri, tumewafanyia vetting ninyi bodi, kafanyeni yoyote kwa niaba yetu, katumbueni kweli kweli. Wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kwenda na mwendo huu tunaoutaka, nendeni nao. Wale ambao hawataweza kwenda na spidi tunayoitaka, watupishe, tutawalipa malipo yao wakapumzike, ili shirika letu hili ambalo ndio shirika pekee linalolitangaza Tanzania likaendelee kuwepo. Tunataka siku moja ATCL iwe na ndege hata 10, na uwanja wetu wa Dar es Salaam uwe hub ya connection hata katika Afrika. Haiwezekani kila mtu anayesafiri kuja Dar es Salaam lazima akateremkie nchi nyingine. Ni aibu, nchi tajiri kama hii. Nimejaribu kutumia hii lugha ya upole sana ili kusudi wote twende kwenye direction tunayoitaka. Ndege tumezipata, lakini kama walivyozungumza wenzangu, tukizitumia vibaya hazitakuwepo. Zinaweza zikaendeshwa hata bila oili, zinaweza zikaendeshwa hata tairi limeisha, baadaye inakwenda na crash chini. Inaweza ikaendeshwa bila kufaniziwa hata service. Lakini pia ni lazima mjue sasa mnaingia kwenye ushindani wa kweli. Wale washindani wenu hawawezi wakafurahi, kwa sababu ndege hii itakwenda Kenya, lakini mnafahamu kabisa KQ imekuwa na safari 5, zaidi ya 5 kwa siku kuja Dar es Salaam. Mkishapeleka kule hawawezi wakafurahi, watafanya sabotage ya kila aina. Sijasema hao, lakini washindani wenu. Nimesikia shirika lingine moja liko hapa nchini limeamua kupunguza wafanyakazi wake. Walisikia kishindo cha Bombardier. Ndege hii ikiondoka kwenda kwa mfano Mwanza, abiria ni 76. Ukibeba abiria 30 umesha break even. Wale wengine wote waliobaki ni faida. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri na viongozi wa ATC, msitumie mawakala kukatisha tiketi zenu. Hata kukata risiti tu. Msitumie mawakala. Lakini mzingatie swala la time. Mzingatie pia na service mtakazokuwa mnazitoa. Shirika la ATC ninalolijua mimi miaka ya nyuma, ukiingia sasa kwenye ndege ya ATC hata uniform tu zinatia kichefuchefu. Kwa hiyo mjipange kweli kweli, ili Watanzania hawa ambao wametumia fedha zao, fedha za walipa kodi, kwamba tunakwenda kuinvest katika hapa, waone matunda yake. Ndugu zangu, katika usafiri wa anga, kwa takwimu tulizonazo ni kwamba katika mwaka 2012 watu zaidi ya bilioni 1 walisafiri kwa kutumia anga, na zaidi ya hao nusu yake walikuwa ni watalii. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba tukiimarisha usafiri huu tutajenga uchumi wetu, tutakuza uchumi wetu na utalii wetu, na ndio maana profesa yuko hapa.
Lakini nitoe wito basi kwa wafanyakazi, ni lazima tuwe wazalendo, tutumie usafiri wa ATCL. Kama bei itakuwa ya chini na tutafika mapema, na wakati unajua unapolipa hapa hela zinabaki hapa hapa na zikanunua ndege nyingine, hata kama zitakwenda kununua bajaji. Tuwe wazalendo. Huwezi ukajenga kwa jirani ukasahau kwako. Kajenge kwa jirani siku tu kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini kwa chief executive wa ATCL, kajipange vizuri ruti zako. Sioni sababu kwa nini uwe unazunguka tu hapa hapa wakati unakubalika kwenda mpaka Nairobi, kama imetoka Addis Ababa kwa kutumia masaa 3 tu. Na ndege hizi mimi nimeshazipanda, ni very stable na very comfortable. Upange ruti zako vizuri kwa kutumia utaalamu wako. Na niwaombe bodi pamoja na management, msiruhusu mtu kusafiri bure ati kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Hata kama ni mimi nitwange tu bei nilipe, kwa sababu saa nyingine mna tabia ya kujipendekeza. Ameingia humu waziri mkuu, msimtoze. Ameingia humu rais, msimtoze. Ameingia humu waziri, msimtoze. Hata waziri Mbawala mumtoze kweli kweli. Hiyo ndiyo maana ya business, kwa sababu mwishoni tutawapima kutokana na kazi zenu, na wala Mbawala hata watetea, hata kama imekodishiwa hii ndege na chief secretary, lazima walipe. Hakuna cha bure. Cha bure hivyo hivyo kweli mama. Kwa hiyo lazima watu walipe, hata kama anasafiri mtu wa bodi. Ni lazima tusimamie hayo maadili. Vya bure bure hivi ndivyo vinatufikisha pabaya. Na ndio maana wapo wengine wanalalamika, wanasema hela zimeisha. Hela zimeisha, zimeenda wapi? Kafanye kazi. Usipofanya kazi hela zitaisha tu. Hakuna hela za kugawa. Na zile zilizokuwa zinagawiwa humu zinazunguka zilikuwa hela za serikali, za wapiga dili. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nimeeleza kwamba tutakarabati viwanja vingi viwe katika standard za sasa. Tutaifanya hiyo kazi kwa sababu fedha zipo. Nataka niwahakikishie Watanzania ndege hizi ni mpya na mapilot wenyewe mmewaona, na balozi wa Canada yuko hapa, ni nchi tajiri. Mzitumie hizi ndege kwa kujua kwamba ni mali inayotokana na kodi zenu na ni kwa ajili ya Watanzania wote. Ya watendaji nimeshaeleza, nina uhakika watajituma kwa kufanya kazi, na wale wenye moyo wa kubadilika watabadilika, ili tujenge shirika letu